Aki, please talk to me.
Kwa hivyo hata si mtoto, ni watoto.
Bro, sasa unataka kunichomea.
Hapana.
Bro.
Mi sichomi mahali.
No, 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 no. Just give me my Nipatie.
Nyumba imefungwa na watoto hawana. Ah, bro, tulia.
No, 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 no. Nipatie simu. Nipatie simu. Sitaki mchezo.
Tulia kwanza.
Sitaki mchezo.
Tulia ni nini?
Na wewe?
Ona.
Eh?
How can you be doing this
Ona
Ah.
to me?
Executive Coin Market.
This is a platform whereby you buy and sell coins, whereby making profits. There are 5 different types of coins with different profits. You can make a profit with a minimum amount of 1500 shillings and there is no maximum. It also offers a minimum withdrawal of 300 shillings.
And once you invite a friend,
You get a profit of 5% of his or her first deposit.
the link below and let's make money together.
Together.
Executive Coin Market,
Exactive Coin Market, buy and sell coins anytime, anywhere.
any day.
We bwana.
Tuende tutengeneze do. Oh, yes. Darda Kitchen wishes you a Merry Christmas.
And a happy new year this festive season as they offer you larger percentage of discounts and wholesale prices of their advanced kitchen equipment. They offer you Bosch sufurias, grill pans, glasses, plates, portable blenders, mixers, dinner sets, catering dishes, and many more.
For more information and delivery,
Please contact them with their number indicated on the screen.
Darda Kitchen is there for you this festive season.
Darda Kitchen is there for you this festive season.
Yes. Hebu pika ugali bwana. Eh, bwana. Yes. Hello, my world people, my everywhere people. Thank you for your love, support, and everything you've been doing towards us, ama juu yetu, sijui ninasema nini. Anyway, guys, I appreciate each and every one of you kwa kukuwa supportive, lovely, wonderful. I don't know how to say, but shukran sana. Guys, unfortunately tuko kwa nyumba ya, sijui nielezee aje, but I'm not okay. I don't think kama kila kitu iko sawa since vitu zilienda venye hatuku expect, and I'm here with the previous video that I did yesterday. Was it yesterday? Yes, yesterday. Yesterday, but one maybe. I don't know how to call it. Let me welcome my client today. Mambo.
Poa sana.
Karibu sana.
Thank you.
Sauti yako iko chini, wacha nishike mic. How are you?
I'm fine, niko tu sawa. Habari?
Mi niko salama na nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mm. Mhm.
Asante kwa kutukaribisha huku.
Sawa, karibuni.
Yeah, tujakuwa na time mingi, maybe tu tuwekelee mbio mbio tu tuharakishe juu tu yuko home.
Eh. Mm. Mm. Mhm.
Anyway, niambie nisikie, karibu.
Asante. Mi niko, naweza sema tu ni kama niko sawa, but si unajua siwezi kuwa sawa kabisa juu ya hiyo maneno yenye ilitokea, but bado na mm,
Yeah. Kwanza hebu tuelezee kwa sababu hapa sio penye tulikuleta kwako.
mm, mm,
Hapa ni wapi na ni nini exactly kinaendelea na kulienda aje baada ya sisi kuondoka? Okay, naweza explain kidogo.
mm, mm,
Guys, wakati kulienda venye kulienda, tulitry kumpeleka kwa nyumba kwake, tulimfuata, tulimpeleka mpaka kwa nyumba. I took an Uber, tukampeleka kwa nyumba. Wakati tulifika pale, tulikaa, mzee akakuja baadaye. I think he was drunk, sijui, siko sure. He was drunk, right?
mm.
Yeah, so alisema hataki kamera kwa nyumba yake, hataki anything to do because of the respect maybe she has to her husband. Hakuturuhusu. Alisema lazima mzee kwanza akubali tufanye any video kwao. So we never recorded anything. We just stood there, tukangoja mzee akakuja. Baada ya mzee kukuja akasema hataki kamera na akaenda ndani kulala. Sijui alienda kulala ama alienda wapi, si tuliona amepanda juu. Please, can you explain to us maybe more about what happened after there and reason as to why maybe umekuja mpaka huku?
Sawa sawa, je,
Yeah.
mi hata sijui niseme nini. The last hizo over 24 hours haijakuwa time nzuri kwangu. Me and my family, I'm just feeling so much pain.
Nikiona vile mi nimewakia familia yangu na vile saa hii sasa, yani mambo yaende mzuri na vitu sasa they are going complete opposite vile mi sikuwa na expect kama hii.
Yeah.
If you remember very well, pale tulipatana na wewe,
Yeah. Yeah.
ulikuwa umenituuliza tu vizuri kama tunakaaje, na mi nikakwambia over the last 2 years, tuseme slightly more than 2 years, mi sijakuwa tu na hata na mashida mingi za ndoa, ni zile tu za kawaida, zile za vitu tu za kawaida kabisa za kukosana za nyumba ama kutokuelewana kwa nyumba. Lakini mi sikujua kama naweza fika hii level ile mpaka nimetoka kwangu na saizi vile tunaongea sahii nimekaa kwa wenyewe huku kwenye mmekuja kunifuata, nikawaleta sio kwangu, ni kwa sister yangu. Ameniweka tu hapa nikifikiria vile nitafanya, hoping we'll be able to resolve this. It's not something that I would want for anybody. Lakini umeniambia mimi nikuelezee chenye ilihappen na ni mbona niko hapa. Hiyo siku
Can I use this one? Okay.
sawa.
Okay. Mm-hmm.
Hiyo siku after mzee ameenda na gari vile uliona mkanipeleka kwa nyumba, akakuja, uliona tu vile ile state yenye alikuja akiwa hakuwa anataka kuongea, he was looking like somebody else that I've never seen him in that state.
Yeah.
Sijai muona akikaa hivyo because I looked at him na sikuamini ni ule mtu tumekaa na yeye hiyo miaka na vile hata hatujasumbuana na sijai muona hata akinirushia mkono. So after mmeenda na amewafukuza, akaenda kwa nyumba ndani, akaingia huko kwa bedroom yetu, yeye anataka tu kulala. I tried kabisa, we try to handle this, tujaribu hata kuongea kidogo, hata nisikie tu, hata ananiambia kitu positive vile hata tunaweza ongea hiyo kitu na turesolve, lakini alikataa kabisa. Yeye akaenda bedroom kulala na akaniambia nimuache, nimuache na nisimuulize kitu. In fact he threatened me. Mi nikaona siwezi enda kulala kwa hiyo bedroom, siwezi tu kumfuata huko after what he had done there on the road, singemfuata tuende tulale pamoja. So me I decided nitaenda kwa bedroom ya wageni, the spare bedroom. Akaenda tu kulala huko, mi nikaingia hapo.
So hiyo yeye akaenda kulala huko.
Lakini hata hakulala, he just said and started calling me. Tuko kwa nyumba moja na ananipigia.
Mm.
Nikatoka tu tukaelezana tena, mi nikamwambia siwezi lala the same bedroom with somebody who tried to beat me especially in front of people, na bado ninataka kujua hiyo maneno. Nikamwambia kama tunaenda tulale na hapo kwa bedroom yetu, lazima tuketi chini kwanza anielezee ni nani. Na yeye sasa ndio hataki kabisa, hataki. Nikijaribu tu kusema hiyo maneno anaharibika. In fact hataki kusikia, hata akaanza kuniambia, kuniaccuse mimi ati ni kitu tulikuwa tumepanga, ndio hata nikajifanya nina kurecognize. Nikasema sasa hizo maneno pali zimetoka, and he even tried to beat me again mkiwa hapo. Nikakata, yani vile mmeenda, nikakataa kabisa kulala tu hiyo bedroom. Na uzuri juu alikuwa mlevi, akaenda tu huko huku tu akipiga kelele, akiongea vibaya, akisema he'll teach me a lesson. I wondered what kind of lesson anataka kunifunza. Fortunately, through I think it's God who intervened, alilala tu. Hiyo levi, unajua vile alituacha hapo ni kama alienda akalewa, na sasa akakuja kama amewaka, kama ako tu na mambo zake sasa, na nataka tu violence ama kunipiga, hiyo ndio anataka revenge. Akalala. Mimi asubuhi ikafika, kufika tu hivi ulevi yake ikakuwa imeisha, and all that man wanted ilikuwa tu bado we pick up from where we left. Na unajua watoto wako kwa nyumba, I didn't want to kuleta hizo vurugu pahali pako na watoto, house girl ako hapo, na hata saa hizo wale wafanyikazi wengine wanatufanyia kazi kama houseboy mwenye anafanya gardening and all that, alikuwa sasa amekuja. So aliamka tu tena, sijui ni hangover, sijui hivyo ndo inakuja, but aliamka tena 100% Full kabisa tu vile alikuwa usiku, anataka tuanzie hapo. Oh, nimetoka bedroom. Oh, nataka kumwaibisha. Oh, nataka sijui nataka kuonyesha wafanyikazi nini. Oh, sijui nataka kuonyesha. Yani he accused me of things that I have not done. Na ndio, sasa ndio nikuje hapa, aliniambia one thing. Kama sitarudi, like usiku ikifika na sitarudi kwa bedroom yetu na tuendelee vile tulikuwa tunaendelea na nimpee time mpaka akuwe ready ndio ataongea. He told me that. Akuwe ready ataongea, ataniambia hiyo ni nini, huyo ni nani, mam ni nani, nao ni watoto wa gani, ama kama hiyo story ina exist ama exist. Alisema ata clarify when he is ready. Na akaniambia if I don't, he'll do something that I live to regret.
Why?
Aliniambia ile kitu atanifanyia hata watu wa kwetu watashangaa. Na yeye hajali, na hataki kujua, na hataki kusikia. He doesn't want to talk completely. Hataki kuongea na mimi. Hataki kuhandle the issue. He doesn't want to give any explanation. He just wants violence. It's like anataka tu kunichapa. Mi sijui nilimfanyia nini yenye nina deserve mimi kufanyiwa vitu kama hizo. Sijui mimi nilimfanyia nini na sijui mimi nitafanya nini. So hiyo morning
Anyway, I'm sorry. Changamka kwanza, usiache nini, usiache ukue hii upweke ikuingie. You know, you're a very strong woman, eh?
Mi nasikia hata naumwa na kichwa. Nimeumwa na kichwa for 18 hours straight. Kichwa inaniuma na hata nikikunywa dawa sisikii kitu. Sasa sijui niende hospitali ama ni hiyo stress. Mi najipa moyo nasema itaisha tu. Ni hii stress, ni hii maneno.
Yeah.
I really don't know what to do. I don't know what to do. Mi sijui nitafanya nini na nitaianzia wapi.
We, we. Na tangu kuja hapa, so umekuja hapa saa hii ama leo ama saa ngapi?
Ah, sijakuja, nikuja hiyo asubuhi yake. Vile tu tumeamka akaleta furukushani na anataka kunichapa. Na anasema he wants me to move right back to the bedroom immediately or else atanifanyia kitu. Of course, mi sikuichukulia vizuri. Nilianza pia mi kusema unanithreaten. Nikaanza kusema nita involve watu wengine now outside forces for intervention. Na yeye akakuwa mkali. Akanitolea mshipi ni kama anataka kunichapa, nikashangaa sasa nimekuwa kama sijui kama ni ng'ombe ama ni hata huwezi chapa mtoto na mshipi. Akanitolea mshipi na akakuwa mbaya, sasa akakuwa kitu ingine tu bado. Na mi nikaona
The best way.
see, the best option is for me to get out of that house first, for my safety and for the safety of everybody who is in the house, especially my children na house girl na everybody else who is there.
Yeah.
Mimi nikatoka tu, hata sikubeba kitu.
What about them? How sure you they are okay? Have you maybe
Ninaongea na wao na simu waja tangu yeye mi vile nilitoka na yeye pia hakushinda hapo.
akatoka?
Alitoka tu. Alitoka tu na kukuja masaa ingine. Na mimi naona tu ni kama ni shida tu yako nayo na mimi, ama nataka kama naweza nyamazia hii maneno kabisa na nisiseme tena. Na mimi I'm not willing to do that kwa sababu lazima tu nataka tu kujua, kuna ile tu roho yangu nataka kujua, nataka boma yangu irudi vizuri kama itarudi, but irudi tu kama nimejua ukweli. And if there is another family suffering somewhere, which is chenye nashuku kulingana na hiyo message, nataka tu kujua there is no, siwezi bury my head under the sun na niseme, under the sand na niseme sasa ati mimi bora maisha yangu iko sawa. Hapana, siwezi kufanya hivyo. I want to know. Plus pia alikuja, mi akikuja kwangu alinipata maisha yangu kama inaendelea. So sioni maana yenyewe naweza jipretend kama tuko sawa kama hatuko sawa, ama anifanye mi nisuffer beyond na makosa sio yangu. So anyway, mi na watoto nimeongea na wao, house girl nimekuwa nikiongea na yeye na wako sawa.
Yeah. Yeah, so I was thinking, nimekame up na idea, nikafikiria nikaona maybe see I can maybe try to call him nione kama Like nikichukua simu yangu mimi mwenyewe nimpigie, nimuongeleshe kimimi. Naweza muuliza tu like mawili matatu, is there any problem?
Mi sina shida yoyote. I think maybe inaweza saidia because at this point tuna need any help ama intervention yenye tu itasaidia, tuseme tu aanze kuongea ama kufunguka ama to just be positive in a way yenye inaweza leta any solution.
Okay. Okay.
So mi sina shida, naweza kupea namba yake na umpigie.
Na saa hizi akiweza kunini?
Mm, mm,
Akiweza kusema sasa ako ready kukuambia ukweli na akwambie okay, ili happen hivi na hivi na hivi.
mm,
Unaweza take time kumsikiza kuelewa nini na msolve muendelee na life yenu poa.
mm. Kuongea tunaweza ongea.
Mm.
Siwezi kosa kusikiza ukweli because that's what I've been wanting to know since the incidents.
Okay.
In terms of life yetu kuendelea mbele, najua tuko na mtoto pamoja. Kuna ule mtoto tumepata na yeye pamoja. So mi siwezi jua huko mbele kutafanyika nini, but at least tuanzie hapo kwa ukweli, kuongea, kuelezana, kukuwa open.
Yeah.
Then kama depending on how we clear the misunderstanding, kama maisha yetu inaweza songa mbele ni sawa. Lakini sasa siwezi kuambia, je, siwezi kuambia vile itasonga.
Okay.
Yeah, siwezi kuambia, but naweza taka tuanzie hapo pa ukweli because I deserve the truth. I feel like I've invested so much in the relationship. Mi naona yani nimejipeana na ile ukweli yote,
Take it easy. Take it easy. Take it easy.
ile ukweli yote tu vile mtu anajipeana kwa ndoa yake. I really want to know the truth. Mimi naweza taka tu kujua, nataka tu akuje na ama tupatane na tuongee, at least tuanzie hapo kwa ukweli.
Okay. Unaweza nisaidia na namba yake tafadhali? Kidogo tu. Kidogo tu. Mm.
Nimeweka vibaya.
Zingine. Yeah, kidogo tu. Simu yangu inasumbuanga kidogo.
Hiyo ni 2 sio 4.
Sawa. Niko sawa.
Hivyo.
Ina go through.
Halo?
Eh, habari yako boss?
Eh, mzuri.
Unaongea na Director J.
Yeah.
Mimi ni yule nilikutana na nyinyi kwa barabara mkiwa na mke wako.
Oh, are you the same guy who caused the chaos, bwana?
Yeah, it's me bro. How are you?
Ah, eh.
Nilikuwa nakuuliza unaendelea aje?
Ah, bwana wewe nilikupatia 10 minutes bwana, wewe ukaniharibia ndoa yangu. I don't know why you are calling me at this time, bwana.
Hapana. Ni vitu mbili tatu nataka tuongee tu kama wanaume.
Eh? No, what do you want? What do you want again?
Okay, you have to listen to me, sir. Na si kwa ubaya. I'm not being rude. I'm only asking you, I'm kindly requesting to you to listen to me tafadhali.
Uh-huh, on what is it?
Nini, why don't you take time and to invite maybe, okay, wacha nisiulize why, wacha nikuulize, unaweza tupatia ruhusa tukuje kwako, Tuongee na mke wako kwa sababu saizi hapa niko na mke wako na labda pia angetaka muongee mawili matatu.
Hey, my friend, mke wangu again. Ako wapi? Ako wapi huyo mwanamke wangu? Unaongea nini bwana? Director, wewe ulinikosea chaos wewe.
Najua nilikukosea but I'm trying to see how we can help each other.
All those dramas you caused.
Ati?
Kwa hizo drama zote mlikosa bwana kwa barabara. Again unataka kuniongelesha nini? Ako wapi huyo mke wangu?
Niko hapa na nitaka kuongea na nataka ukweli. Mbona huwezi niambie ukweli?
Unataka ukweli gani wewe? Wewe nilikwambia kwa barabara usiongee na watu tibu kwa barabara. Au hutaki kunisikia.
Lakini
Wewe ndio huyo, sijui umeenda wapi? Where are you now?
we usitaki kujua niko wapi. Wewe ulitaka kunifanyia, ulitaka kuniumiza na kunipiga kwa nyumba. Ulikuwa unataka nikae hapa nikungojea mpaka uniumize, ama ukose drama mbele ya watoto na familia yote?
Uko na bahati kwanza. Uko na kwanza, uko na bahati nilikufunga watu, uko na bahati sana. Na mwanamke yupi na kwa naniharibia heshima kwa barabara nzima yote.
Je, unasikia huyu mtu vile anaongea?
Eh?
Hata mimi ananiambia ati niko na bahati sana, hata hajaniumiza.
Are you crying? Are you crying? Are you crying?
Mbona unaongea
Eh,
ati unasema nini?
sitaki kusikia, sitaki kusikia maneno yako kabisa.
Eh?
Wewe kwanza, wewe uko wapi saa hii? Unaniongelesha nao wanaume wako.
Hey, hey.
Jameni, umeanza sasa hata kusema niko na wanaume wangu.
Eh, sio uko na wanaume, kwani unaongea na the same same guy you met on the way and the same same guy tena unaongelesha nao. I don't want those questions, silly questions.
Hapana, unawezaje nifukuza kwa nyumba? Unanifukuza kwa nyumba, unaniambia nikikaa hapo na nisiporudi kwako, nisiporudi kwa bedroom na wewe, ati utanifanyia kitu mimi sijawahi ona. Aliniambia, uliniambia nitapigia mama yangu, nipigie baba yangu, nipigie brother yangu, nipigie kila mtu. Nipigie kila mtu wakuja waone kitu yenye unanifanyia, ama leo hiyo siku nitajua sijui. Yaani
Wewe huwezi, hatuwezi lala na wewe. Wewe huwezi lala kwangu tena. Wewe kata yenye huko. Stop calling me, you are disturbing me. You are giving me headache for nothing.
Je, unaona vile huyo mtu tu ako na madharau? Mi hata si, wewe ongea tu na yeye.
Wewe sitaki kusikia, sitaki kusikia, sitaki kusikia, sitaki kusikia. Wewe enda na huyo mwenye anaitwa DJ what director who. I don't want to know. That's rubbish.
Boss, boss,
That's rubbish. Sitaki kusikia. I don't want to listen to you guys.
Eki mimi
boss, sikiza.
No, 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 no.
Hiyo
nilifanya nini?
No, no, no. Kata hiyo simu bwana. I don't want to hear those nonsense.
nakwambia
No, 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 director, I don't deal with the intolerable things, eh? I deal with only tolerables. Hey, what? Stop calling me.
why don't you just listen?
No, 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 nothing like that, nothing like that.
Na unaona mtu unaniambia niongee na yeye ati
Kuhusu mke wangu, hiyo ni familia yangu, achana nayo.
tuende tukajenge boma.
Ah, achana nayo, achana nayo.
Mi nataka basi, nataka vitu zangu. Si unaona amekata simu. Mi nilitoana wapi na mtu kama huyu? Ni shetani, ni shetani mgani mi alinituma kwenda kupatana na mtu kama huyu?
What's your name again? Pole.
Nilikwambia naitwa Syombua.
Sema. Eh, wewe ni Mkamba na yeye ni kabila, yeye ni Mkamba pia.
Hapana, ni Mkisii. Haki mi nitaanzia wapi? Ya, huyu mtu is not ready to listen, is too arrogant. Yaani hataki kabisa hata kunisikiza. Inakaa ni kama mimi ndio niko on the wrong. Alafu unaona, unasikia hata vile anaongea. Unasikia anasema mimi bado nafuatana na wanaume wangu. Yaani Jay, wakati unajaribu hata kutusaidia wewe ndio unanifuatilia. Uone kama hata hii kitu tunaweza solve ama tunaweza fika hata and we can reach at a conclusion ama even just a small chance to talk. Anaongea arrogant vile anataka. Yaani mi hata sielewi vile tunaweza fanya ama pahali nitaanzia, but I think itabidi ni involve every source of help that yenye mi ninaweza involve from my side.
Ushaambia watu wa kwenu, watu wa home kwenu?
Hapana, sikuwa nimeambia, ni sister yangu tu hapa anajua. Unajua
Yeah.
kitu kama hiki kufanyikia, ukimbiangi kwenda kuelezea watu ukiwa wewe umeolewa. Unajaribu kwanza, hata kama ni refuge una seek and then ujaribu ongea na huyo mtu wako, kama if you can solve it away from the family the better, lakini ikikushinda from Within. Sasa inabidi we involve family na hata even anybody else mwenye anaweza kusaidia, kwa sababu mi vile anaongea mi sijui ako na mpango gani na mimi. Sijui ako na mpango gani na nini, lakini mimi naomba umjaribu tena.
Mjaribu tena.
Hata kama sio saa hii ama hata kama ni saa hii, umjaribu tu tena because mi sijui utamwambia nini yenye itaweza mfanya hata akae na mimi tuongee tu kitu yenye ni ya maana.
Okay, why don't we do this, eh? Asubuhi tuamke ni kupick. I'll try nione kama I'll get one of my friends ni DCI, tuone kama tutafika pale tuongee kukuwa na polisi, ama kwanza tuende bila polisi, tuende na polisi. Ni sawa.
Hapo mi siwezi kanyaga tu hivyo. Wewe uliona kitu ilitendeka.
Na hiyo nyumba ni yenu?
E, nyumba ni yetu lakini tumejenga pamoja, but akikuja tukipatana, nilikuwa nimeshanunua land.
Oh, so land ni yako.
Land ni yangu, kujenga tumejenga pamoja. The reason why nasema tumejenga pamoja ni kwa sababu yeye tukipatana sikuwa nimejenga hapo, but nilikuwa na hiyo plan kwa mind. Na hata even financially I had started working on it. When he came to my life and I invited him to my business, he became akakuwa tu kuna ile kazi anafanya, kuna vile ana add value kwa my life na kwa my business. So we picked it up, and when the relationship got better, I got pregnant, nikapata mtoto. There was no reason for us not to move forward or even for me to involve him.
Yeah.
Na tukajenga hata mjengo alikuwa anasaidia in terms of ideas, kusimamia, kuongea na mafundi. Unajua, some of these things it's usually better when a man is involved. Yeah.
Usijali, God is going to do a lot for you. So, we amini kitu moja, God is able. Then everything will be okay. Everything will work out. And you have people who will support you. Pale pia we have family who are also very supportive. Yeah, sometimes I can advise you because you have some cell phones. Usikae tu hivyo. You have phones, I mean. Usikae tu hivyo. Ingia pale kwa comment section. Unaweza pata advices huko, utafeel peke yako, utafeel upweke. Sawa? Tafadhali. So tomorrow we'll go there. I'll try my best nione.
Akiongea tu na yeye na ikiwezekana tuende hata tuongee, because nikiwa tu huku na nimeacha everything there, I'm missing out on a lot, including being with my children and also kuendelesha biashara, sababu nikikaa hivi kuna vitu haziendi vile zinafaa kukua na siwezi kuzifuatilia wala kuziendesha nikiwa in this state of mind.
Yeah. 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 Okay.
Naweza taka tu just a beginning pahali tutaanzia.
Okay, asante sana. Nimeshukuru sana. May God bless you. Have a good night. Leo pia mimi nimechoka sana, nimekuwa kazi zingine. Lakini nikasema siwezi lala kabla sijajua venye huko. It's a bit late, guys. It's almost saa 5 ya usiku. Nasema lazima nipitie nione madam. So tafadhali make sure hautafikiria sana. Hizi vitu mimi nimezizoea kukutana na watu hivi na hivi na hivi, and you'll be fine, believe you me. Sawa?
Asante, asante.
Believe you me, kuna wanawake wengi sana wamekuwa kwa situation yako na wamesapotiwa sana na watu wangu sisi hivi. So wakati uko na sisi, feel at home. Sawa? Thank you.
Nitajaribu.
Have a good night.
Sawa.
Thank you.
Hata wewe barikiwa.
Yeah.
Asante tu kwa kukuwa na hiyo concern.
Ah, haina shida.
Mungu akubariki.
Thank you. Thank you guys for your love support. I'm sorry maybe for the low voice that nimeongea nao maybe. Tafadhali usianze kulia hiki. Unafanya ni feel hata mimi that guiltness.
Sawa.
Jikaushe tu saizi.
Sawa, tajaribu.
Sawa, asante. So guys, one Kenya, one love. Just cut it.